Hello. Habari za wakati huu Mroni Twins Family, ni wakati mwingine tena uko nami Regina Joseph Mroni,
Christina Joseph Mroni.
ama tuite inapendeza zaidi.
Mroni Twins. Inapendeza zaidi.
Kama kawaida tuko hapa kwenye kipindi chetu cha Ongea na Mroni Twins. Kama kawaida lengo letu ni kuelimishana, kutatua changamoto au kushauriana vitu ambavyo vinatokea katika jamii yetu. Na siku ya leo tunaongelea swala zima la utoaji mimba.
Mimi nafikiri nizungumzie kwamba binadamu sasa hivi tumekuwa tumuogopi Mungu.
Kabisa.
Tunafanya kwa ajili ya kuhofia shangazi, mama, baba, jamii itanionaje.
Jirani, yes.
Lakini bila kujua kwamba kuna Mungu ambaye ametuumba na kutoa ujauzito ni dhambi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakujua wewe kabla hujafanya.
Kabla
Anajua unafanya kitendo gani, anajua ni kitu gani ambacho unaenda kukifanya. Na wakati kama tunaishi katika misingi ya dini kwamba tunatakiwa kumwogopa Mungu, tusitende dhambi, si ndio?
Yeah.
Lakini jiulize hivi, ni nini haswa ambacho kinapelekea we mdada kutoa ujauzito? Kwa sababu najaribu kufikiria kwamba unaenda okay, kimya kimya unatoa mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu na ngapi ngapi hizo ambazo unajua we mwenyewe. Unamficha nani? Mungu ambaye anakujua, ina maana tayari umeshatenda dhambi
Mimi nafikiri uelewa wetu binadamu, tunaogopa zaidi wanadamu na majirani kuliko Mwenyezi Mungu.
kuliko Mungu,
Kwanza kabisa kutoa mimba ni kuua.
ambako hata kisheria tu
Kwenye vitabu ni vinasema hivyo vya dini, lakini kisheria pia ni mauaji, ni kosa la jinai kutoa mimba.
ni kosa la jinai.
Sasa imagine wewe unafanya kwa ajili ya kumficha mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu aliyekuumba, ambaye mwisho wa siku utaenda kujibu kwake, anajua na unafanya hivyo.
Nafikiri jambo kubwa ni wanaume.
Yeah.
Nyie wanaume ndio sosi kubwa ya utoaji mimba, kwa sababu
Wanakataa mimba.
unakataa mimba. Yule dada anafikiria sasa, akaanza kuwaza nyumbani itakuwaje, anaona ni bora.
Atoe. Lakini unajua kwamba kuna wanandoa pia ambao wanatoa mimba. Yeah.
Sasa hapo kwenye wanandoa sasa sijui unakuta umekumbwa na kitu gani.
Na pengine mtu anaona yuko tayari kuongeza familia nyingine.
Vile vile familia nyumbani, baba, mama, unaona huyu binti anawaza, kwa sababu kwanza ni misingi ambayo imewekwa tangu zamani kwamba mtoto wa kike akipata ujauzito akiwa nyumbani, hilo ni jambo ambalo halikubaliki.
Yeah.
Kwa kuna kufukuzwa nyumbani, anafikiria ni aende wapi, kwamba huyu binti ataonekana ni amekuwa na tabia mbaya, amezalia nyumbani, kwa hiyo unaamua, anafikiria zile kero za kwanza kufukuzwa nyumbani na ile kwamba kuitia aibu familia, kwa hiyo anaona ni bora akatoe.
Familia. Hata mabinti kupata hiyo mimba wakiwa kwenye umri mdogo zaidi. Lakini tumeongelea hii, kuna wanandoa wameoana,
Amechepuka nje, amepata ujauzito.
not kuchepuka. Wanandoa wameoana na wana watoto, anapata mimba, anaona kwamba this is not the right time.
Wanandoa.
Wanandoa hawako tayari na wenyewe wanaamua.
Tukija kwenye swala la ndoa sasa, hapo sijajua wao unakuta wanaogopa kitu gani, kwamba ni maamuzi, si ndio?
Maybe familia kuongezeka kuwa kubwa.
Lakini sasa mimi
Lakini tunarudi pale pale baba, kwa sababu kama hutaki mtoto apatikane, baba anatakiwa awe mstari wa mbele kutumia hiyo kinga ambao au utaratibu wote ambao watakuwa wameuandaa, wamejiwekea hapo.
kinga wamejiwekea, kwa sababu siku zote inavyokuwa ni kwamba ni wote mnafurahi, mmeenjoy wote, lakini kwa nini inapotokea sasa swala la mtoto, huu mzigo
Anaachiwa mama.
anaachiwa mama? Ni kwa sababu sisi ndio tunakuwa lazima kwamba mimba iko ndani yako, kwa lazima itaanza kukua, kwa unaanza kufikiria zile tafrani, kero za ujauzito na familia kukuonaje, jamii kukuonaje, unaona mtu anaamua.
Anaamua atoe mimba.
Lakini tujiulize kwamba tunaishi katika misingi ya dini, Kila mtu ana dini yake, si ndio?
Yeah.
Lakini katika yote tunamwamini Mwenyezi Mungu.
Sidhani kama kuna dini ambayo inaruhusu kutoa mimba.
Ehe, tukija hata kwenye sheria, sidhani kama kuna sheria ambayo inaruhusu utoaji wa mimba.
Kwa Tanzania.
Lakini yes, lakini huko unakotoa kando kando huko, ina maana unataka kujiweka vizuri na kujiweka kwenye hali bado ya usichana na ubinti, ili mradi tu usionekane umeenda vibaya, lakini umejiuliza, je, Mungu wako?
Mpenzi mtazamaji, hivi unafikiri ni jambo gani ambalo linasababisha mtu kutoa mimba? Au je, ukishatoa mimba mwisho wa siku utajibu nini kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekuumba wewe? Haya, hebu tujuzane na kushauriana kwenye comment hapo chini, tudondoshee.
Usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube na kulike.
Na kulike. Na peji zetu ni Mroni Twins kwenye channel ya YouTube, vile vile kwenye Instagram ni Mroni Twins, na kila mtu pia ana page yake ambayo ni Regina Joseph Mroni.
Christina_Mroni.
Basi wakati mwingine tena.
Bye.
Kwa heri.